Ushahidi uliotolewa na daktari wa kufanyia upasuaji maiti unaonyesha kuwa hakupewa matokeo ya uchunguzi huo wa maabara ya serikali hadi pale alipofika katika tume hiyo mchana wa leo, jambo ambalo limewaacha mawakili wa familia George Saitoti na maswali chungu nzima kuhusiana na uhalali wa matokeo ya rubani Nancy Gitwanja ambao ulitolewa kuchelewa. Hata hivyo, uchunguzi huo ulionyesha kuwa gesi kiwango cha asilimia 68.6 ilipatikana kwenye damu ya rubani Luke Oyugi.
We know it went up to 68% in his blood.
Yes.
Would you say that that is a very, very high percentage of carbon monoxide?
This is high percentage, yes.
Kulingana na daktari huyo wa upasuaji maiti Johansen Oduor, kuwepo kwa mashizi kooni kunamaanisha kuwa mtu huyo alikuwa mzima pale alipovuta moshi hiyo, akidhihirisha kuwa huenda Luke Oyugi hakuwa mzima kwani mashizi ya moshi hayakupatikana kooni mwake.
And then we are saying that with a 68.6% carbon monoxide, that in itself is fatal.
Yes.
You do not need anything else. It is already fatal. Are we together?
Yes, yes.
If it is fatal, it means life ceases. Is that correct?
Yes.
But what is the cause of death is at that time? Is in the cause of death carbon monoxide poisoning? Yes, at that time.
It is, yes.
Uchunguzi huo ulifanywa kwa baadhi ya viungo vya miili ya maiti wote waliohusika katika ajali hiyo ya ndege, huku damu, mapafu, maini na sehemu zingine za tumbo zikitumiwa kubaini kiwango hicho cha sumu. Ushahidi uliotolewa hii leo na mwanapatholojia wa serikali Daktari Johansen Oduor ni kwamba kiwango kikubwa cha gesi aina ya carbon monoxide ilipatikana katika damu ya rubani Luke Oyugi, gesi ambayo huenda ilisababisha kifo chake kabla ndege hiyo kuanguka. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.